Ujambo mtazamaji wa Costa TV, hapana shaka upo vyema kabisa. Sasa tunakuletea taarifa hii ama updates kuhusiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeeleza masikitiko yake na kutaarifu umma kuhusiana na gari yake yenye namba za usajili STL 9923 ikiwa na watumishi watatu ndani yake waliokuwa kwenye doria za kawaida za udhibiti na ukamataji wa magendo ya magari yaliyoingia nchini kinyume na taratibu za forodha na kutolipiwa ushuru, imeshambuliwa huku watumishi wakiumizwa katika eneo la Tegeta kwa Ndevu, Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo. Taarifa ya TRA iliyotolewa kupitia idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano imebainisha kuwa kadhia hiyo imekuja mara baada ya watumishi wa mamlaka hiyo kubaini kwamba gari yenye namba T229 DHZ aina ya BMW X6 ambayo inadaiwa kuingizwa nchini kinyemela bila kulipiwa kodi za serikali stahiki na kwa mujibu wa sheria, hivyo kuifuatilia kwa lengo la kuikamata na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za kodi. Sasa taarifa hiyo imeendelea kufafanua kuwa wakati watumishi hao wa TRA wanaendelea kutimiza wajibu wao, walihusishwa na vitendo vya utekaji, hatua iliyopelekea wao na gari waliokuwa wanatumia kushambuliwa. Na nukuu, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inatoa pole kwa watumishi wote. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inatoa pole kwa watumishi wake waliojeruhiwa wakiwa wanatimiza wajibu wao katika kadhia hii na kuwaombea wapone haraka. Mwisho wa kunukuu. Katika hatua nyingine, mamlaka hiyo imewahakikishia umma kuendelea kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kutoka ama tukio hilo, Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ametoa rai kwa kile ambacho kimejitokeza na kuonyesha masikitiko yake namna gani ambavyo ameguswa, ambapo Wizara ya Fedha nchini imelaani vikali tukio la kuvamiwa na kushambuliwa kwa maofisa watatu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na gari lenye namba hizo ambazo tumezitaja hapo awali. Waziri wa wizara hiyo Dkt. Mwigulu Nchemba amesema serikali itahakikisha hatua kali stahiki za kisheria zinachukuliwa kwa wale wote waliotekeleza uhalifu huo ulioenda sambamba na kuzuia maafisa wa TRA kufanya shughuli yao. Kwa taarifa iliyotolewa na TRA inabainisha kuwa watumishi hao walikuwa wakifuatilia gari ambalo tumelitaja hapo awali. Katika hatua nyingine, Dkt. Nchemba ametoa pole kwa wote waliojeruhiwa katika kadhia hiyo sambamba na kuombea wapone kwa haraka. Na mtazamaji, hii ni Costa TV, tumekuletea updates kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza huku serikali basi ikiingilia kati kuhakikisha kwamba watu hao wanapona kwa haraka, lakini wale ambao wamevunja sheria wanakamatwa. Hii ni Costa TV, usiache kabisa kusubscribe channel yako.